Huu ni ushuhuda wa Rachel na Zipporah Mshala kutoka Zambia. Na hii ni sehemu ya pili. Sehemu hii tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Bwana alitueleza kuhusu wapenda dunia. Sehemu hii tutaenda kuona mambo ambayo Bwana Yesu Kristo alisema juu ya wale wanaopenda dunia. Kumbuka ndugu Zipporah alionyeshwa siku tofauti tofauti, sio siku moja mambo haya. Na kumbuka si ya kutunga. Kuwa makini sana. Kumbuka hili. Hii siyo hadithi ya kusadikika. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kumbuka mafunuo na maono haya yote hayakuonyeshwa ndani ya siku moja, bali tofauti tofauti, kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2020, na yalionyeshwa na Bwana Yesu mwenyewe, na si ya kutunga wala hadithi na si uongo. Natumaini utaongozwa na Bwana pindi unapoendelea kusikiliza. Hebu tuangazie kuhusu wapenda dunia pamoja na ibada za sanamu. Baadhi yetu tumekuwa tukiona ya kuwa tupo kwenye njia sahihi, lakini bado Bwana Yesu anatuona bado hatujaufikia ule utakatifu anaohitaji. Ndugu Zipporah alipewa haya na Bwana Yesu. Bwana pia alinipa ujumbe mwingine muhimu sana. Alisema, waambie wote walio bado katika makanisa ya kimila kwamba wanapoteza muda wao. Wanaenda kuzimu kwa sababu hawaniabudu kwa kweli na kwa roho, bali kulingana na mila ya wanadamu. Makanisa yao ni baridi na yamekufa, na mimi si ndani yao. Waambie waanze kunitafuta katika sala, katika kufunga, katika sifa, katika ibada, watanipata. Na pia katika utakatifu, kwa sababu mimi ni Mungu mtakatifu na ninayeweza kukaa tu kwenye mtu ambaye amejitenga na ulimwengu. Watu wengi wanajipotosha na wanafikiri wamebatizwa na Roho wakati wanatabiri na kuruka juu na kunisifu. Waambie, ishara ya ubatizo wangu ni kugeuka kamili kutoka duniani. Ikiwa walikuwa na roho yangu, wangechukia mambo ambayo ninayochukia. Lakini kwa nini wanakubali ulimwengu? Kwa nini bado wanafurahia kufanya uzinzi na uasherati na kuona kuna haja ya kutubu? Kwa nini wanaona ni vizuri kuangalia mambo ya kidunia na hawajisikii huzuni? Kwa nini bado wanatembea uchi? Wanawake wamevaa suruali, wamevaa nguo fupi na kuacha vifua wazi. Kwa nini vijana wangu wanafanya kila aina ya kupunguza nywele na matendo ya kidunia juu ya vichwa vyao? Kwa nini wanaume bado wanatembea na suruali chini, yani mlegezo? Kwa nini bado wanakuwa na roho ya uchi kama wanadhani mimi nakaa ndani yao? Kwa nini wanawake wanafanana kama malkia wa pwani? Waambie watu wangu wageuke na kuomba ubatizo wa kweli ambao utawabadilisha na kuwa na utakatifu wa jumla. Basi ikiwa unaishi mahali pasafi, Bwana Yesu Kristo lazima atahitaji kupewa kipaumbele cha kwanza. Usidanganywe, waabudu sanamu Watakuwa na sehemu yao katika ziwa la moto na kiberiti. Ufunuo sura 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bwana alisema kuwa watu wanaingia kwenye ibada ya sanamu na hawajui. Alisema amechoka kuona kwamba watu wale wanaojaza makanisa ndio wale wale wanaoishilia kuzimu. Sanamu ni kitu chochote ambacho kinasimama kwanza kabla ya Mungu katika maisha yako. Ni kitu ambacho ungependa kufanya badala ya kufanya kazi ya Mungu. Ni chaguo la kwanza kabla ya kufanya kitu cha Mungu. Ikiwa unachagua jambo lingine juu ya kazi ya Mungu, basi hiyo ni sanamu yako. Bwana aliniambia sanamu kuu tatu ambazo watoto wake wamenaswa nazo. Sanamu ya kwanza ni mpira wa miguu, Football. Hii Bwana alisema hii ni sanamu kubwa zaidi kwa Wakristo wake. Linapokuja swala la mpira, kuna ambao wako tayari kutokwenda kanisani kwa ajili tu ya kuangalia. Alisema hiki ni kikwazo kikubwa kinachowazuia watu wake kuingia mbinguni. Bwana alisema kuwa pia imekuwa chanzo cha chuki na hasira kati ya watu wanaoshiriki timu tofauti. Watu wapo tayari kuacha kazi ya Mungu wakati wowote ili tu kuangalia soka. Alisema, watoto wangu wanapaswa kuacha sanamu hiyo kama wanataka kuona uso wangu. Wao wanapaswa kuchagua kati yake na mimi. Hawawezi kuwa na sisi wawili kwa wakati mmoja. Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 inasema, hakuna mtu yeyote awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Watu hata wanakanyagana kwa ajili ya mpira, na kuna hata kesi za kifo zilizoripotiwa kutokana na kusherehekea tu mpira. Lakini hawawezi kamwe. Sijawahi sikia watu wakikanyagana kwa sababu walikuwa wakikimbilia kwenda kanisani. Hii ni sanamu. Luka 16:15 inasema, akawaambia, ninyi ndimi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Watu wengine wanasema michezo yote haipaswi kuchezwa, lakini sijui kuhusu hilo. Bwana aliniambia tu kwamba mpira wa miguu ni sanamu katika miongoni mwa watoto wake leo. Ni nambari moja ya kupendwa na kuabudiwa mara nyingi. Sababu ya machafuko na chuki huletwa na mpira wa miguu. Mtu anahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye kujua kuhusu michezo mingine. Aliniambia tu kuhusu mpira wa miguu. Sanamu ya pili aliyoniambia ni mali. Bwana alisema watu hawataki kuruhusu kuacha dunia kwa ujumla. Wanasema wanataka kujiondoa kwenye dunia kwenye baadhi ya mambo tu, na bado wanaendelea na mambo mengine ya dunia hii. Lakini hii ni kuishi maisha aina mbili. Wagalatia 6:8 inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Chochote unachoshindwa kuacha kabisa na kuwa mtakatifu, hiyo ni sanamu yako. Ikiwa unasema ni vigumu kwako kuacha mambo fulani, je, unadhani ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa Yesu kupigwa, kutemewa mate, kuvalishwa taji la miba kichwani, kutolewa nguo zake zote na kuangikwa msalabani na kukaa hapo msalabani kwa masaa kwa ajili yako mbele ya ulimwengu wote? Ikiwa Yesu alitoa kila kitu kwa ajili yako, kwa Kwa nini wewe na ushindwe kuacha jambo moja tu? Je, ni thamani ya adhabu ya milele? Yesu alisema watu wanajali zaidi kuhusu kutafuta maisha na kutumia muda wao mwingi kwenye mambo ambayo yatapotea baadaye. Ikiwa hujawahi kuwa na muda na Mungu, kile kinachokuweka bize na mbali na Mungu ni sanamu yako, kwa sababu unaipenda zaidi kuliko kumpenda Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti? Biblia inasema tunapaswa kuhifadhi hazina zetu mbinguni. Hii ni lazima iwe kipaumbele chetu nambari 1. Sanamu ya tatu ambayo Bwana alinieleza ni marafiki. Bwana alisema watu wengine wanapenda kupendeza marafiki zao kuliko kumpendeza yeye. Ikiwa unataka kumtumikia Mungu lakini unawaacha marafiki zako kukushawishi katika mambo ya ulimwengu, wao ni sanamu yako. Ikiwa unataka kutumia muda na Mungu katika kuomba na kusoma Biblia, ghafla marafiki zako wanakuja kukuona. Ikiwa unaamua kuacha Mungu kwa ajili yao, hii ndiyo sanamu yako. Mathayo sura ya 10 mstari wa 37 inasema, apendaye baba na mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Hata wazazi wako au familia yako wanaweza kuwa sanamu yako ikiwa unachagua kuwatii badala ya Mungu. Kwa mfano, ikiwa wanakuomba kushiriki katika mila ambayo Mungu ameikataa na wewe ukashindwa kupinga hilo. Biblia inasema kuwatii wazazi wako katika Bwana, lakini wakikuongoza mbali na Bwana, hilo sio kutii, kwa sababu amri kubwa ni kumpenda Mungu kwanza. Bwana pia alisema watoto wake bado wanacheza michezo mibaya kwenye simu na laptop, michezo ambayo inahusisha vurugu, uchafu, kuua, risasi na kadhalika. Haifai kwa Mungu. Mkristo anapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu na si kukurupuka kufanya mambo yoyote. Lakini je, ni mambo hayo tu Bwana anayoyachukulia kama sanamu? Je, unajua kuwa Bwana Yesu anachukia jinsi tunavyobadili uhalisia wetu? Sikia jinsi ambavyo Rachel aliambiwa na Bwana Yesu. Bwana alituambia hataki wanawake wa Kristo wawe bandia kwa namna yoyote. Alisema hataki watumie nywele bandia, mapambo ya vito, hereni bandia, bangili na kadhalika, kope bandia, kucha bandia, rangi za kucha, rangi ya mdomo yani lipstick, wanja au vipodozi vya aina yoyote. Anataka wabaki vile walivyoumbwa, wajivunie jinsi alivyowaumba. Hicho ndicho kinachompendeza. Aliposema hili, kulikuwa na hasira katika sauti yake. Alisema, kwa nini mnajaribu kubadili nilichokiumba? Sitaki vitu hivyo kwa watoto wangu. Kama mnataka vitu hivyo, kwa nini msitengeneze watu wenu wenyewe ili mviweke vitu hivyo kwao? Msibadilishe nilichokitengeneza. Vitu hivyo vyote bandia vinatoka kwa Shetani. Sivitaki kwa watoto wangu. Yesu havitaki. Viondoeni na kutubu, vitawapeleka kuzimu. Bwana alinionyesha kitu cha kushtua sana. Niliona pepo katika namna ya mwanamke na lilikuwa limevaa vitu hivyo vyote: kope bandia, rangi za mdomo na nguo iliyobana sana. Hapo ndipo nikatambua vitu hivi vinatoka wapi. Kwa Shetani mwenyewe. Alituambia vitu hivi vyote vimetoka kuzimu na Shetani amevileta kuwadanganya watu. Sitii chumvi katika ujumbe huu, nasema kama Bwana alivyosema nami. Ni jukumu langu kuwaonya kuhusu hili, kwa sababu wote tutasimama mbele za Mungu siku moja.
Nawaambia ukweli, Yesu hapendi vitu hivyo. Anapendezwa tubaki vile alivyotuumba. Hiki ndicho alichotuambia. Staha na utakatifu. Alituambia hataki wanawake wa Kristo kuvaa suruali au mapambo. Bwana aliruhusu dada yangu Zipporah kumsikia shetani akitoa maelekezo kwa mapepo. Alikuwa akisema, hakikisheni wanaandika suruali za wanawake kwenye utambulisho wa lebo ili wanawake wazivae na kuja kuzimu. Bwana pia alinionyesha pepo katika mfano wa mwanamke aliye uchi, amesimama juu ya ukuta mrefu. Ingawa lilikuwa uchi kabisa na juu ya ukuta mrefu, hili pepo liliendelea kujaribu kuuficha uchi wake kwa kufunika sehemu sehemu kwa kutumia mikono yake na kuchuchumaa, lakini halikuwa limevaa nguo yoyote. Yesu akaniambia, hili ni pepo la utupu linalotawala wanawake duniani, na ndiyo maana wanatembea hadharani uchi na kufunika sehemu tu za miili yao. Yesu akaniambia tena kitu kingine, akasema, hili pepo la utupu limeingia kwenye makanisa mengi. Yesu aliniambia shetani anajua kwamba wanawake wa Kristo wengi hawavai tena mapambo ya vito kama bangili, hivyo amebadilisha aina ya mapambo ili kuwanasa. Sijui kama hizi saa ziko kila mahali, lakini katika nchi yangu kuna saa bangili. Zimetengenezwa kabisa kama bangili, lakini zina kitu kidogo katikati ambacho unaweza kuona muda. Lakini Yesu aliniambia ni hila tu ya shetani ili wanawake waseme ni saa tu. Pia niliona roho za nyoka kwenye hizi saa bangili. Alisema anataka utakatifu kamili na lazima tutii Biblia yote. Bwana alisema, fuateni neno langu. Dunia imeingia katika kanisa langu. Watu kanisani sasa wanavaa kama watu wa duniani. Wameingiza muziki wa shetani kanisani. Rock, hip hop. Umewahi kusikia malaika wakiimba kwa kurap? Unaweza kurapu na kusema unamwimbia Mungu? Bwana aliposema hili, kulikuwa na hasira kwenye sauti yake. Bwana aliruhusu pia mimi na dada yangu Zipporah kuwasikia malaika mbinguni wakitoa sifa na heshima kwa Bwana wetu. Walikuwa wanaimba Hosana, Hosana kwa Mungu aliye juu, na ilipendeza sana. Sijawahi kusikia namna hii duniani. Wiki chache zilizopita Yesu aliniambia, waambie watu wangu, muda ni mfupi sana na saa inafika mwisho. Usipende kubaki, nitarudi kukusanya bibi harusi wangu. Mkono wangu wa kuzuia utainuliwa na mateso yasiyoelezeka yataijia dunia. Jiandae, kwa vile kuja kwangu ni kwa utukufu. Zipporah pia anatueleza kwamba Bwana Yesu alitoa onyo kwa wale wafuatao mambo ya kidunia. Ole kwa wale wafuatao mambo ya kidunia. Sio kila ya dunia tuyafuate na kuyaiga. Maono haya alionyeshwa Zipporah na Bwana Yesu. Bwana Yesu alinigombeza kipindi cha jioni na kusema, kwa nini umeacha kushiriki na wengine shuhuda zako za kuzimu? Je, hujui kwamba wengi wanaangamia? Kisha akanionyesha watu waliokuwa wakivutwa na mapepo kuelekea kwenye moto wa kuzimu, na wengine walikuwa wamebeba mizigo kwenye migongo yao. Alisema, usikae kimya na ili usiwe na damu ya mtu juu ya kichwa chako. Onyo kwa wale wanaopenda tembea uchi na wacheza dansi. Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyenipa hiki kichwa cha habari hapo juu. Kisha akasema, ni machukizo kuona vijana, hata vijana wadogo, wanapenda tu kuonyesha mili yao. Wamemilikiwa na roho ya uchi, hawawezi kuvaa Wanaonyesha miili yao kwa kuvaa sketi fupi, suruali na nguo zinazobana. Waambie watubu, kwa sababu kama hawatafanya hivi watakwenda katikati ya kuzimu, ambapo kuna tisha zaidi ya kutisha, kwa sababu wamesikia onyo hili. Waambie waheshimu hekalu langu, kwa sababu hawakujifanya, lakini mimi Bwana ndiye niliyewafanya. Aliyasema maneno haya kwa hasira, huku machozi yakionekana kwenye nguo yake nyeupe. Alisema, Ibilisi hajawakamata tu wanawake, lakini hata wanaume kwa kuvaa suruali na kushusha chini, yani milegezo, na kuita muonekano wa kisasa, yani swaga. Wanaume wanasuka nywele zao na pia hufanya mistari ya kila aina katika vichwa vyao kwa mashine za kunyolea wakati wanaponyoa. Sehemu yao ipo katika mashimo ya kuzimu ikiwa hawatatubu. Na watakaposikia onyo hili na hawatatubu, watajuta siku waliozaliwa wakiwa katikati ya kuzimu. Hiyo haitoshi, wao hunesanesa kama mpira na kuenenda na kiburi. Na hata pia wanawake wamekuwa na kiburi kwa sababu ya nguo zao na wanavyowadharau wengine na kuwaona kama takataka. Siku hizi watu hawaendi kanisani kuabudu, bali kukutana, kuonyesha nguo zao na kupata kile wanachokiita upendo kutoka kwa wale wa jinsia tofauti. Waambie ninawasubiri watubu, na mimi nitawapatia upendo halisi usiokufa na sitawaacha kamwe. Kwa wachezaji wa dansi na wale wanaoimba au kusikiliza mziki usio wa Injili au rapu za Injili, rock, reggae au mitindo mingine ya kidunia, waambie shetani anawapotezea muda, amewapa vidonge vya kulala kiroho. Niliona tamasha la mziki na kila mtu mahali pale alikuwa amefunikwa na mkono mmoja mkubwa wa kishetani. Iliacha kitu kama mnato wa kimiminika cheupe vichwani mwao. Bwana akaniambia, hicho kitu anachokiacha vichwani mwao kinafanya washindwe kujizuia na nyimbo za kidunia na hawatosheki. Anatarajia kuwapata katika usingizi wao na kuwatupa kuzimu. Wengi watakuchukia kwa sababu ya ushuhuda huu, lakini kumbuka kwamba watu wa Mungu hawakupendwa tangu zamani, kwa sababu daima walizungumza kweli. Nitakuwa pamoja nawe na nitakupenda zaidi kuliko wanavyoweza kukupenda. Watakuita majina mengi na hata watasema umerukwa na akili na kwamba wewe una misimamo ya ajabu. Watatumia maandiko zaidi ili kudharau ushuhuda wako, lakini usijali. Shetani pia ana mawakala wake mwenyewe. Usiseme chochote ili kujitetea, lakini endelea kukaa kimya. Bwana alilia kwa sauti kubwa kwamba tunapaswa kujitenga na dhambi. Kuzimu si hadithi ya kutungwa. Kama ukifa bila Yesu, hapo ndipo dhamana yako utakapokwenda, ikiwa unaamini kwamba ipo au haipo. Ujumbe huu sio kwamba haunihusu, hata na mimi unanihusu, kwa sababu Mungu hamuheshimu mtu yeyote, wote tu sawa mbele zake. Yeye aliye na hekima na aisikilize. Bwana pia alinionyesha wapenda dunia kwa upande wa utumishi wa Mungu, wale wanaokaa kimya. Je, unajua Mungu hapendi tunapokaa kimya na kutoambia wengine juu ya maovu ya dunia hii pale tunapojua ukweli? Tazama jinsi Zipporah alivyoonyeshwa na Bwana Yesu juu ya hili. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 16 kinasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana alinionyesha katika roho bonde kubwa, na sikuweza kuona mwisho wake. Nilipoangalia, Niliona kama bonde zima limejawa na watu na walionekana kama vinukta. Na walikuwa wengi sana hadi upeo wa macho yangu ulipoweza kuona. Na ilikuwa ni kama mtu amemimina maji kwenye bonde hilo, na watu walikuwa wakisogea kufuata mawimbi ya maji. Na mawimbi yalipoenda mbele, watu nao walijongea mbele, na mawimbi yalipojongea nyuma, hata na watu walijongea nyuma. Tulikuwa tukilitazama tukio hili na Bwana kwa juu, kisha akaniambia, kile unachoona kwenye bonde ni watu wa dunia hii, na maji yanayowafanya waende kwenye mawimbi yake ni vitu vya hii dunia. Wanafuata mwelekeo wa dunia bila kujali. Niliweza kugundua machozi yalikuwa yakitoka kwenye macho yake Bwana. Kisha akasema, hicho sicho ninachotaka kutoka kwao. Mimi nimejitoa mwenyewe kwa ajili ya dunia, lakini wamenikataa. Wamechagua waende kuzimu kwa matendo yao. Wanaenda uelekeo wa upepo unapokwenda. Mnapaswa mwahubirie watu ukweli waliopotea. Yuda sura ya 1 mstari wa 12 inasema, watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Lakini pia Luka sura ya 19 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana aliniambia hiyo ndio sababu alikuja hapa duniani. Akasema, usizibe taa yako, taa ya ukombozi, wacha ing'aze kwenye giza. Wacha yote yaliyo gizani yaaibike nuruni. Wacha iangaze pembe zote za dunia. Nendeni na mkaniletee dunia kwangu, wasiojiweza, vipofu, wafungwa, watoto na hata wagonjwa, waleteni wote kwangu. Sitawafukuza, waacheni wamwabudu Bwana wa mabwana. Mikono yangu ipo wazi kuwapokea wote, waonyeshe njia ambayo hata ninyi mlionyeshwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 hadi 16 kinasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana akasema, wengine watakataa mnachowaambia, na wengine watakubali. Kama magugu yanavyokuwa pamoja na ngano, vivyo hivyo ujumbe wangu unapaswa wafikie wote wanaouamini na wasiouamini. Kwa wengine itakuwa ndiyo ukombozi wao, na kwa wengine itakuwa maangamizi yao. Bora wale ambao hawakusikia kuliko wale ambao walisikia na kuukataa. Katikati ya kuzimu itawageukia. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 47 hadi 48 kinasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake ajiweke tayari, wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Bwana anataka tuhubiri Injili. Mashahidi wa Yehova wapo kila mahali wakihubiri, ila wanahubiri uongo. Wanaenda mlango kwa mlango kuwaambia watu watulie kwenye dhambi zao. Wanawaambia watu hakuna kuzimu, ukifa unapotea. Hakuna kuzimu kwa sababu Mungu ni Baba mwenye upendo na sisi ni watoto wake wapenzi hapa duniani. Kwa hiyo Hakuna adhabu ya dhambi. Utapotea pindi tu utakapokufa. Kuna malipo kwa waadilifu na hupelekwa panapoitwa mbinguni, na kuna adhabu. Tambua kuwa kuna malipo kwa waadilifu na hupelekwa panapoitwa mbinguni, na kuna adhabu kwa wenye dhambi na hupelekwa kuzimu. Mahali hapa papo, amini usiamini. Hata kama mtu anaamini kwamba kuzimu haipo, atakuja huko ikiwa hatatubu. Haina mjadala hiyo. Biblia inazungumzia juu ya kuzimu kwa maneno wazi kabisa. Ni wale tu wanaopenda kuupendeza mwili wao, kujisifu wenyewe na kujitia moyo kwamba haipo. Shetani ameweza kukamata watu wengi katika mtandao huu wa uongo. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mwisho wa kunukuu. Ikiwa watu hawa wanaweka juhudi sana wakati wanapofundisha uongo, basi na sisi tunaojua ukweli si zaidi? Tunapaswa kufanya kazi kwa juhudi kuliko wao na kuwaambia watu ukweli halisi. Tunapaswa kufanya kazi kwa bidii katika shamba la Bwana kwa uinjilisti. Baadaye Bwana alinionyesha wavulana waliokuwa na umri wa kama miaka 10. Walikuwa wakihubiri neno la Mungu mitaani. Wao walikuwa wakiwaambia watu kugeuka kutoka njia zao mbaya na hata kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Na ndivyo Bwana anavyotaka. Mithali 22:6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mwisho wa kunukuu. Usitarajiwe kuokolewa ikiwa hautafanya kazi ya Bwana. Mara kadhaa Bwana alinionyesha sehemu mbalimbali kuzimu ambazo wale wasiolihubiri neno lake wanapelekwa. Kanuni ni kuwa yeye asiyefanya kazi na asile, yeye ambaye hasamehe hatusamehewa, na yeye asiyetaka wengine kuokolewa hataokolewa. Mungu anauliza, nani atakwenda? Je, upo tayari kusema nitume mimi kama Isaya alivyosema? Kuna ambao hupenda ya dunia na wapo tayari kuuza nafsi zao kupata tu pesa na nguvu. Bwana alinionyesha juu ya watumishi waliopotea. Alisema, haina maana kwa watu kutumia muda wao mwingi kula, kuvaa, kupata elimu na kusumbukia juu ya maisha yao, na hata kuhudhuria kanisani tu, na kisha mwisho wa siku kuishia tu kuzimu. Mambo haya yote hayana maana. Natamani kwamba kama wangefanya mambo haya huku wakijua mioyoni mwao kwamba mwishoni mwa siku wanakuja nami kwenye ufalme wangu.
Bwana alikuwa akihuzunika moyoni alipokuwa akiyasema haya. Alisema, hakiki vipaumbele vyako. Kwa nini unasumbukia vitu ambavyo huko baadaye vinakuja kupotea? Tumia maisha haya huku ukizingatia hazina yako mbinguni, ili akili zako ziwe mbinguni, kwa kuwa una uhakika hautoweza kupoteza pale. Kufanya kazi yangu, kuleta waliopotea, na utakuwa na malipo yako. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21 kinasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwa na moyo wako, yani jicho kamili. Bwana aliendelea kusema, kwa nini watu wengi huuza nafsi zao kwa mambo yanayoharibika? Ninashangaa jinsi mtu aliyewahi nijua anauza roho yake kwa shetani kwa ajili ya mambo ya ulimwengu huu. Kwa nini mnakuwa vipofu kwa wakati ujao? Mnafikiria tu wakati uliopo kama watoto wadogo. Je, huthamini hatima ya milele ya nafsi yako? Ni huruma sana kwa waliowahi nijua ila wakanikataa na kufuata dunia. Nawaambia, shetani amekwisha wadanganya na kuwasajili baadhi ya watumishi wangu. Waambie watumishi wangu wajihadhari, kwa kuwa shetani atakuwa akigonga mlangoni pao akitaka kufanya mkataba nao, ila tayari ameshindwa na hatima yake ni ziwa la moto. Msiogope, mimi ni Bwana. Tutaendelea. Kwa sasa tutaishia hapo. Ushuhuda huu haujaisha, utaendelea. Tafadhali usikose mwendelezo. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii ya ushuhuda tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi. Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 2943 35. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.